Hello, hello Tanzania, hii hapa ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania, karibu sokoni. 99% tunatangaza bidhaa za nyumbani za wajasiriamali, wabunifu na hata wana mitindo. Bwana, lengo letu ni kuhakikisha wanapata masoko ya uhakika kabisa, na hata kama wewe una bidhaa yako nyumbani usikae nayo, karibu Thejinnaz tuweze kukufanyia matangazo na kutangaza pamoja kabisa, ili kusudi tuweze kutimiza malengo yetu. Lakini leo katika Thejinnaz tupo na kitabu cha Ujue Ugonjwa wa Saratani. Ni kitabu ambacho kimeandikwa na Bi Helen Robert Makwani ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya saratani. Na leo kuna kipengele cha siri, nitakufungulia siri moja ambayo ilifungwa kwenye kipengele cha afya ambacho hapa tunakiita Afya Deka kwenye Thejinnaz. So leo nitakuibia baadhi ya vitu visababishi vya saratani ya mlango wa kizazi ili uweze kujua kwamba hii ni saratani ambayo pia huwapata sana wanawake. Bwana, vitu vinatisha sana, lakini ni wazi kwamba ungekipata kitabu hichi ungeweza kujifunza vitu vingi. Kama we ni mjasiriamali mbunifu au mwanamitindo mwenye ndoto kubwa, ni wazi kwamba afya ndio msingi na mtaji wa kwanza kwa mtu mwenye ndoto kubwa. Hivi ni vitu ambavyo ungeweza kuvizingatia kabisa na kuweza kukufanya utimize ndoto zako kwa urahisi zaidi. Visababishi vya saratani ya mlango wa kizazi. Kuna kuanza ngono mapema, hiyo ni sababu ya kwanza kabisa ambayo inaweza ikasababisha saratani ya mlango wa kizazi. Kuwa na wapenzi wengi, hili ni tatizo sana hasa kwa jamii zetu za kiafrika, ufahari, lakini inaweza ikakusababishia kupata saratani ya mlango wa kizazi. Uvutaji wa sigara, uvutaji wa sigara nayo naona hapa imeandikwa inaweza ikakusababishia kabisa saratani ya mlango wa kizazi. Maambukizi ya magonjwa ya zinaa, hizo ni moja kati ya sababu au visababishi vya saratani ya mlango wa kizazi. So na nitakuibia pia dalili za saratani ya mlango wa kizazi. Kupata hedhi zaidi ya mara moja kwa mwezi, hiyo inaweza ikawa dalili mojawapo ya saratani ya mlango wa kizazi. Kutoka damu baada ya kujamiiana, bwana umeona hapo, yani kutoka damu baada ya kujamiiana, hiyo inaweza ikawa dalili mojawapo ya saratani ya mlango wa kizazi. Kupata hedhi baada ya kukomaa, hiyo pia ni dalili ya saratani ya mlango wa kizazi. Maumivu wakati wa tendo la ndoa, imeandikwa hapa kuwa inaweza ikawa sababu kabisa, dalili za saratani ya mlango wa kizazi. Kutokwa maji maji ukeni yenye harufu kali, hiyo pia ni dalili mojawapo ya saratani ya mlango wa kizazi. Kuumwa na nyonga, nyonga inakuwa inakuuma, hiyo pia ni dalili ya saratani ya mlango wa kizazi. So ndugu zangu wa Tanzania, hivyo ni vitu vya kuzingatia, na kitabu hichi kinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania, kwamba watu wengi wanaweza kuafford, na kimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili ambayo lugha inaeleweka vizuri kabisa kwa Watanzania wengi. So ningependa kukushauri kwamba ukitafute kitabu hichi hapa, unaweza ukapiga namba za simu 0653 28 38 90 kama wewe una ndoto kubwa, wewe ni mjasiriamali, mbunifu na hata mwanamitindo au mfanyakazi wa sehemu yoyote, unapaswa kujua hivi vitu na kufanya maisha yakawa yanaenda vizuri kabisa. Asante sana bwana, mpaka wakati mwingine. Na hii hapa ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania, karibu sokoni.